Yaleta ushindi, yaleta ushindi, yaleta ushindi, yaleta ushindi, yaleta ushindi. Damu ya Yesu yaleta ushindi, yaleta amani, yaleta amani, yaleta amani, yaleta amani, yaleta amani, yaleta amani. Damu ya Yesu yaleta inatukomboa, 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 inatukomboa. Damu ya Yesu yanenena ushindi, yanena ushindi, yanena ushindi, yanena ushindi, yanena ushindi, yanena ushindi. Damu ya Yesu yanena ushindi, inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema, inanena, inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako tukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee makosa yetu kama nasi tunavyowasamee na sisi waliotukosea. Usitie majaribuni, bali utuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako tukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitie majaribuni, bali tuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako tukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamee makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitie majaribuni, bali tuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Baba mtakatifu, Baba mwenye nguvu, Baba mwaminifu, Baba mkuu, asante kwa ajili ya ufalme wako hapa duniani. Tunaukaribisha ufalme wako Mungu mfalme, Mungu mwenye enzi, Mungu mtukufu na Mungu mwenye kibali. Baba, tunakushukuru. Bwana Yesu, tunakushukuru. Mfalme wa amani, tunakushukuru. Ufalme wako uje hapa duniani, maarifa yako yaje hapa duniani, neema yako ije hapa duniani. Tunakushukuru kwa ajili ya mapenzi yako, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako, tunakushukuru kwa ajili ya utukufu wako, tunakushukuru kwa ajili ya ukuu wako, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako. Mungu mfalme, Mungu mwenye enzi, Mungu mtukufu na Mungu mwenye kibali. Asante Mungu mkuu, Mungu mwenye nguvu. Asante Mungu mkuu, Mungu mwenye rehema na neema. Asante Mungu mkuu, Mungu unayejua, unayetenda, unayeokoa. Asante Mungu mkuu, Mungu unayeweza mambo yote. Wewe ni Mungu ambaye uliangusha ngome ya Yeriko. Wewe ni Mungu ambaye ulitelekeza na ukateketeza jeshi lote la Farao kwenye maji ya bahari ya Shamu. Wewe ni Mungu ambaye ulimpiga Farao kwa mapigo 10. Wewe ni Mungu ambaye ulimtoa Petro, Yakobo na Sila kwenye Petro na Paulo na Sila kwenye gereza. Wewe ni Mungu ambaye uliweza kuwatoa wana wa Israeli kutoka jangwani mpaka kwenye nchi ya Kanaani. Wewe ni Mungu ambaye ulishusha sheria zako kwa mkono wa Musa kutoka kwenye mlima Sinai. Ni Mungu mtakatifu, Mungu wa milima milima, Mungu mweza wa yote. Niko ambaye niko ndo jina lako, mfalme wa amani ndo jina lako, Yawe ndo jina lako, Mtakatifu usiyeshindwa ndo jina lako. Mtukuze Mungu, mwambie Mungu asante, mwambie Yesu Kristo asante, mwambie Bwana wa mabwana asante.
Asante Bwana Yesu kwa neema yako.
Popote pale ulipotoa maneno ya shukrani, maana ufalme wake ukifika duniani maisha yetu yanabadilika.
Asante Baba kwa uwezo wako, Bwana. Ee Mungu wetu mwaminifu, Mungu wetu, Mungu pendo, Baba mfalme wa wafalme, Baba Mungu, haleluya.
Maana ufalme wa Mungu ukifika hapa kwenye maisha yetu, hatima zetu zinabadilika. Ni neema ya Mungu sisi ni hai, ni neema ya Mungu bado tunaishi, ni neema ya Mungu bado tunapumua, na neema ya Mungu bado tunazidi kumwabudu na Mungu anaonekana.
Tunakutukuza Baba kwa neema yako. Baba mfalme
Mwambie Mungu asante, mwambie Roho Mtakatifu asante, mwambie Bwana wa mabwana asante, mwambie mfalme wa amani asante.
asante Baba wako, Mfalme wa amani,
Rika kare hadeada raka seada rabodi hudiada raka kaseka cheko di hudiada rande kaseada rahadara rika kakasea dehosi di hudiada rabodiada rahaseada raka kakase dehosi di hudiada.
Oh Baba, Baba
Naiona nguvu. Mwambie Mungu asante, mwambie Roho Mtakatifu asante, mwambie mfalme wa amani asante. Kama si wewe mimi siwezi nikasonga mbele, siwezi nikafanya chochote, maana pasipo wewe Yesu mimi siwezi neno lolote.
Baba Mungu mtakatifu
Maana Musa anasema kama Mungu hutoenda nasi, sisi hatutoenda.
Yesu mfalme wa wafalme, wastahili
Ni wakati wako wa kumwambia Mungu, wewe ni kila kitu, hakuna Mungu mwingine zaidi yako.
wewe ni kila kitu kwangu, wewe ni kila kitu kwangu Bwana
Ninakutukuza na kukuheshimu, ninakuinua usiku na mchana. Wewe ni nyota, wewe ni ngao, wewe ni mwamba, wewe ni mfalme, wewe ni Bwana. Reha seada rikakakarehadeadarada.
Yesu mwaminifu,
Mshukuru Mungu. Ni Mungu yule yule ambaye alikuwepo, yupo na anazidi kuwepo.
Baba
Ni Mungu aliyeponya, anaponya na atazidi kuponya. Ni Mungu mtenda miujiza. Yesu Kristo ndo jina lake. Bwana wa mabwana ndo jina lake. Mungu mkuu ndo jina lake.
Ee Mungu,
Yehova ndo jina lake. Yawe ndo jina lake. Niko ambaye niko ndo jina lake. Yeshua ndo jina lake. Yehova Nisi, Yehova Aba, Yehova Shalom ndo jina lake. Elohim, Eloi ndo jina lake.
oh mtakatifu
Tunamtukuza. Mwambie Mungu tunakutukuza. Mwambie Roho Mtakatifu tunakutukuza. Baba yetu tunakutukuza.
Baba, tunakutukuza Mungu
Mwambie Yesu Kristo Bwana wetu tunakutukuza. Mwambie wewe ndo Yeshua, wewe ndo Yahu, wewe ndo Mungu wa miungu, wewe ndo Yawe, wewe ndo Eroi, wewe ndo Elohim, wewe ndo Bwana, wewe ndo Yawe, wewe Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenyezi, Mungu wa Ibrahimu, Isaac na Yakobo, Mungu mtakatifu, mtakatifu wa watakatifu.
Mungu wa Israeli, Baba Yakobo, tunakushukuru Baba,
Hosana, hosana juu mbinguni, utukufu, sifa na heshima vina wewe Bwana. Mtakatifu, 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 wewe ni Mungu mtakatifu. Mshukuru, muinue na kumtukuza Mungu mfalme, maana hakuna Mungu mwingine. Ni katika jina la Yesu Kristo.
Wewe peke yako Bwana Yesu.
Omba rehema, anza kuomba rehema baada ya shukrani.
Mungu
Mwambie Mungu nisamehe, mwambie Mungu nitakase, na wasamehe wote walionikosea, na wasamehe wote wanaoniudhi, na wasamehe wote wanaonikosea, walionikosea na watakaonikosea.
Baba Mtakatifu, Mungu
Baba, naachilia msamaha. Rika karehadeada, achilia msamaha. Rika kabodiada, anza kuomba rehema, anza kutubu dhambi zako. Mwambie Mungu mimi nimezini, mwambie Mungu nimeiba, mwambie Mungu nimesema uongo. Taja dhambi zako kwa imani na kwa sauti ya chini. Taja dhambi zako kwa Mungu Mwenyezi, naye anakusikia. Hakikisha unaziungama dhambi zako zote, unazozijua na usizozijua, unazozikumbuka na usizozikumbuka. Mungu anahitaji watu wenye toba ya kweli. Unapotoa toba ya kweli, ina maana unafungua moyo wako kwa ajili ya msamaha. Unaposamehe, unafungulia neema ya kusamehewa. Unapoomba rehema, unafungulia rehema na neema ya kusamehewa. Mungu anapokusamehe anaweza kukutumia. Mungu anapokusamehe anaweza kukuachilia baraka. Mungu anapokusamehe anakuridhia na kukurejea. Mungu anapokusamehe anakuepusha dhidi ya mabaya. Mungu anapokusamehe anakufanya kiumbe kipya. Ya kale yote yanasahaulika, yote yanakuwa mapya. Rika kaseka cheko diudiada, rika kare hadehodiada rakakara, rika kabodi udiada rakaseka cheko diudiada, rika kabodi udiada rehaseada, rika kabodi hudiada rande kaseada, rika kareada, rika kareada, rika kareada.
Baba Mtakatifu, Mungu wangu Mungu wangu mwenye rehema, Mtakatifu, ninakushukuru Baba kwa neema yako Asante Baba
Mwambie Mungu ni rehemu, Yesu Kristo ni rehemu. Mimi sifai Bwana, mimi ni kama jani la kiangazi, mimi ni kama udongo wa mfinyanzi. Leo nipo, kesho naweza kunyauka.
Ee Mtakatifu Mungu, Ee Mungu wangu, Mungu pendo, Yesu Mtakatifu, Mungu wetu mwaminifu, Jehova Nisi, Jehova Shama, Baba
Ni kama jani la kiangazi, leo lipo, kesho latupwa. Ni kama ua tu Bwana, leo lapendeza, kesho laweza kutupwa. Baba ni rehemu, e Bwana, nitakase e Bwana, Nioshe e Bwana, niinue e Bwana, osha watoto wangu e Bwana, osha ndugu zangu e Bwana, osha maadui zangu e Bwana, takasa watoto yatima e Bwana, takasa watumishi wako e Bwana, takasa kanisa lako e Bwana, takasa kila mtu e Bwana, takasa ukoo wangu na familia yangu e Bwana, takasa viongozi wa wote e Bwana, takasa wafanyabiashara na wanasiasa e Bwana, mtakase kila mmoja, takasa uzao wangu, takasa maisha yangu, takasa mume wangu na mke wangu, takasa familia yangu.
ninaomba rehema zako Tunaosha vinywa vyako e Bwana. Takasa mdomo wako, takasa uzao Bwana, takasa watoto Bwana, takasa watumishi, E Bwana, Baba Baba rikaribosika rabakaraba. Rikabori karabosika rabobobo. Baba rikarabosika rabakaraba.
Omba utakaso, ombea utakaso wa Roho Mtakatifu, ombea utakaso wa damu ya Yesu.
Baba yangu tunaomba rehema, rikarabosika rabakaraba.
Rika kare hadeada, rika bodi hasiada, rande kaseada raka, saka kaseka bodi hara, rika rehada riada rande kaka, seka cheko chika bodi ada, rika rade ada.
E Mungu wangu, mwamini Mungu
Omba rehema, omba rehema, omba rehema, omba rehema, omba rehema, omba rehema.
Takasa
Mwambie Mungu nisamehe.
Baba
Ni kweli yawezekana umezini, ni kweli yawezekana umeiba, yawezekana umefanya utapeli, yawezekana hujasamehe muda mrefu, yawezekana unabeba uchungu, umewabeba watu, umefanya mambo ya giza, umekuwa ni mtu mwenye kusingizia, umekuwa ni mtu wa kujilinganisha, umekuwa ni mtu ambaye hujapokea Kristo, umekuwa ni mtu ambaye huna imani, umekuwa ni mtu muovu, umekuwa ni mtu ambaye ni muoga.
Baba Mtakatifu, Baba huruma Baba, Baba Mungu
Kila aina ya dhambi inaweza kukupeleka kwenye mauti, inaweza kukupeleka kwenye dhambi.
E Mungu mwaminifu, Baba rikarabosaka rabakarabaka, E Mungu mwaminifu,
Ni muda wako wa kumwambia Mungu niradie, mwambie Mungu nisamehe, mwambie Roho Mtakatifu nisamehe, mwambie Baba yangu nisamehe, maana kama si wewe mimi siwezi, maana kama usipoenda na mimi, mimi nitafika wapi? Dunia hii bila wewe hakuna. Maisha haya ya duniani bila Mungu ni sawa na safari ya kipofu njia panda, maana hauwezi ukafika unakoelekea, maana njia iko moja tu, lango liko moja tu la mbinguni, naye ni Yesu Kristo tu.
Baba tunaomba Yesu, Baba tunaomba rehema Yesu, Baba tunaomba rehema, tunaomba rehema
Unayemkiri, unayemwamini, unayemtegemea, kama huwezi ukapotea. Umepotea kwa muda mrefu, umejitenga naye kwa muda mrefu, hujamtegemea Mungu kwa muda mrefu, umeishi maisha ya mashaka kwa muda mrefu. Ni wakati wako wa kutoka kwenye mapango, ni wakati wako wa kutoka kwenye mashimo, ni wakati wako wa kutoka kwenye majanga, ni wakati wako wa kumwambia Yesu ni rehemu. E Bwana ni rehemu, rehemu kila mmoja anayesikiliza, rehemu kila familia, rehemu maisha ya watoto wetu, rehemu maisha yangu, maisha ya watumishi wako e Bwana, maisha ya watu wote wanaofuatilia mitandaoni, rehemu watu wote wanaofuatilia, wanaokuja madhabahuni, rehemu wote wanaosikiliza sasa hivi mitandaoni.
Baba Mtakatifu, Mungu wangu, e Mungu wangu mwaminifu, Baba mfalme wa falme, e rikarabosaka rabakaraba, rikarabosaka rabaraba,
Rika kareada, nanyosha mkono wako wangu sasa hivi, unakugusa popote pale ulipo, na mafuta yake yanakusamehe, mafuta yake yanakuponya, mafuta yake yanakuokoa, mafuta yake yanakusamehe dhambi. Maana Yesu alipowatuma wanafunzi wake aliwapa mafuta, wakahubiri kwa habari ya toba, wakawafundisha watu, wakawapaka mafuta wote, wakasamehewa dhambi na kupona.
Oh rikarabosaka, e Mungu mwaminifu, ni wewe peke yako Bwana, ni wewe peke yako Jehova, Baba Mtakatifu, Baba rikarabosaka, oh rikarabasaka
Soma kile kitabu cha Marko sura ya 6 mstari wa 11 mpaka 13. Rika kare hadeada rakabosika chekolia riharedeadara rande kakaseada rika kabodiada rahasede hosia rakakaradada radaradadada. Tunaomba rehema e Bwana, tunaomba rehema e Bwana, tunaomba rehema e Bwana. Mwambie Mungu naomba rehema, mwambie Mungu nisamehe, mwambie Mungu niponye, Mungu niokoe, nisamehe makosa yangu e Bwana, samehe uzao wangu e Bwana, samehe maisha yangu e Bwana, samehe mke wangu na mume wangu e Bwana, samehe wazazi wangu e Bwana, samehe ndugu zangu, wadogo zangu, wakubwa zangu e Bwana, na familia zao na watoto wao e Bwana, samehe ukoo wetu e Bwana, samehe wilaya yetu e Bwana, samehe mkoa wetu e Bwana, samehe taifa letu e Bwana, samehe Afrika, samehe dunia nzima e Bwana.
Baba Baba nisamehe, e Mungu tunaomba rehema, Baba tunaomba rehema, e Mungu wangu tunaomba rehema, takasa kanisa lako Bwana, takasa kanisa lako Bwana, tusamehe
Rika kare hade ada. Baba tusamehe, Yesu Kristo tusamehe, kila anayesikiliza msamehe, kila asiyekujua msamehe, ili watu wakakujue. Maana wewe Mungu umedhihirika ili uzichukue dhambi zetu. Tukisoma kitabu cha Mathayo ile sura ya kwanza mstari wa 21, maana wewe Mungu kudhihirika ulikuja kuzichukua dhambi za ulimwengu. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, naye ni Imanueli, ni Mungu pamoja nasi, naye ni mshauri wa ajabu, ameinuliwa ili iwe ni anguko kwa watu wa giza.
Baba
Rika kare hadea, rika kare hadea, rika kare hadea, rande kabodiada, rika kaseka chekodia, rika kare hadeada, rahabosiada, rika bodi hareada.
E Mungu wangu mwaminifu, Baba rikarabasaka rabokarabasharabakara rikabasaka rakaborisekeraba.
Baba tunakushukuru, Baba tunakushukuru, Baba tunakutukuza, Baba tunakuabudu. Rika kare hadeada, rika kare hareada, rande kaseka chekodia, rika bodi hudiada, rande kaseka chekodia, raka kabodiada.
Yesu rikarababa. Yesu rikarabosharabakara
Mwambie Mungu tulehemu, mwambie Mungu tunakupenda, mwambie Mungu tunakusifu, mwambie Mungu tunakutukuza, maana kama si wewe Bwana sisi hatuwezi neno lolote. Maana kama si wewe Bwana sisi hatuwezi tukasonga mbele, hatuwezi tukafika popote, hatuwezi tukafanya chochote. Anza kujishusha, anza kuwa na moyo uliopondeka, anza kuwa na moyo uliovunjika, anza kuwa na moyo wa kutetemeka unapozisikiliza sauti ya Bwana.
Yesu Mungu wangu,
Maana Yesu mwenyewe amesema tukiweza kuteka fikra zetu zikapata kumtii Kristo, tukiweza kuangusha kila mawazo, tukaangusha kila ngome, tukaondoa kila elimu inayojiinua dhidi ya elimu ya Mungu, ndipo tutakapookolewa, ndipo tutakapokombolewa.
E Mungu wangu, kila mawazo yote, kila fikra zote zikapate kumtii Kristo kwa jina la Yesu Kristo, katika jina lako Yesu Kristo, katika jina lako Bwana, katika jina lako Bwana, rikabasakarabokarabosaka, katika jina lako Yesu Kristo.
Huu ni msako okoa maisha yako, huu ni msako okoa familia yako, huu ni msako okoa nyota yako, huu ni msako okoa kila katima ya maisha yako. Ni Mungu sasa ameshuka, ni Roho wa Mungu sasa ameshuka.
Baba, tunakuomba rikaborikasaka oribosharabakarabosikarababa rikaborikarabosikaraboshakarabanaka, katika jina lako Yesu Kristo, katika jina la Yesu imebeba Bwana rikarabosaka Yesu rikarakabosharabakarababa.
Ugonjwa wako sasa unayeyuka, mateso yako yanayeyuka, giza linayeyuka, ushirikina unayeyuka, magonjwa yanayeyuka, madeni yanayeyuka, mateso yanayeyuka. Maana injili ya Yesu Kristo imebeba vitu vitatu, yaani habari ya toba na msamaha, yaani ufalme wa Mungu kuhubiri kwamba umekaribia, lakini watu lazima wapone, watu lazima wafunguliwe, mamilioni ya watu lazima waone miujiza, ishara na maajabu.
O Mungu wa Israeli, Mungu wa Isaka, tunaomba tunaomba rehema zako Bwana, rikabashakara,
Maana ufalme wa Mungu haupo kwenye neno, bali upo katika nguvu. Nami naachilia nguvu ya Mungu, nguvu ya uponyaji, nguvu ya ufungulivu, nguvu ya baraka, nguvu ya kuinuliwa, nguvu ya kukombolewa kwa jina la Yesu Kristo.
katika jina Bwana, katika jina lako Bwana, rikarabasakaraboshara rikaborikasamakarakabosikarakaraba kalakababa,
Naona mkono wa Bwana unakuponya, naona mkono wa Bwana unakuokoa, naona riziki ya Kristo unaipata.
katika jina
Baada ya kusamehewa, lazima ule matunda ya nchi. Baada ya kusamehewa, unainuka na kuangaza. Maana Isaya 1:1-19 inasema, jioshe, jitakase, acha kutenda mabaya, takeni hukumu kwa haki, saidia walioonewa. Anakuambia ukifanya hivyo, hata kama dhambi zako zilikuwa nyekundu kama damu, zinakuwa nyeupe kama theluji. Hata kama dhambi zako zilikuwa nyekundu kama bendera, zinakuwa nyeupe kama theluji, zinakuwa nyeupe kama sufu. Anasema ukikubali na kutii utaokolewa, lakini ukikataa na kuasi utaangamizwa. Rika kabodiada.
kwa utukufu wa jina lako Bwana,
Anza kusifu, anza kumtukuza Mungu, mwambie asante Mungu kwa kuwa leo sasa umenikomboa, leo sasa umeniponya. Tamka kile unachokihitaji, maana Yesu yuko hapo, Roho Mtakatifu yuko hapo, nguvu ya Mungu iko hapo.
kwa utukufu wa jina la Yesu.
Maana Mungu hazuiliwi na umbali, Mungu hazuiliwi na umbali. Umbali sio tatizo, umbali sio kikwazo cha uponyaji wako, umbali sio kikwazo cha ukombozi wako, umbali sio kikwazo cha wewe kuinuliwa.
Kwa utukufu wa kwa utukufu wa
Rika kare hadeada. Naona unafunguliwa, naona unabarikiwa, naona nyota yako inang'ara, naona nguvu ya Mungu inakushika, naona mapepo yanaharibiwa, naona majini yanaharibiwa, naona vifungo vinaharibiwa, naona roho za umaskini zinakuachia, roho za madeni zinakuachia, roho za udhaifu wa kila aina inakuachia, roho za kansa inakuachia, roho ya ukimwi inakuachia, roho ya presha na kisukari inakuachia, roho ya uvimbe inakuachia, roho ya madeni inakuachia, roho ya umaskini inakuachia, roho ya kukosa ndoa inakuachia, roho ya kudharaulika na watoto inakuachia, roho ya kukosa kazi na vyeo inakuachia.
kwa utukufu wa jina la Yesu.
Rika kare hada rande kasiada rika bodi hudiada. Mwambie Yesu, mimi naamini leo ni siku yangu, nimepona na nimefunguliwa. Maana Mithali 18:20-21 maandiko anasema kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, na wale wanaopenda ulimi watakula matunda yake. Leo tamka chochote. Naona nguvu ya Mungu inashuka, naona wingu la malaika linashuka, naona malaika Mikaeli yuko hapo ili akufungue.
Naona malaika Gabriel ametumwa na Yesu ili alete taarifa za ukombozi juu yako. Naona malaika Rafael ameshatuma ili akuponye magonjwa yako yote, aponye ndoa yako, aponye watoto wako, aponye familia yako, aponye maisha yako. Rika kare hadea, rika kare hadeada, rika kare hadeada, rika bodi hada. Popote pale unaponisikiliza, wenda upo madhabahuni sasa. Wewe uliye madhabahuni sasa humu, anza kunyosha mikono yako. Kuna nguvu ya Mungu inatembea. Wewe unayefuatilia mitandaoni, nyosha mikono yako, fungua moyo na ufumbe macho. Kuna nguvu inatokea. Mapepo sasa yanaanguka, mapepo sasa yanaanguka, roho chafu zinakuachia, uchawi unakuachia, ushirikina unakuachia. Na amuru kwa jina la Yesu Kristo, pepo mchafu toka, giza toka, umaskini toka, roho chafu toka, mateso toka, madeni toka, roho za giza toka, roho za kushindwa toka, roho za udhaifu wa kila aina toka. Mwachie mama huyo, mwachie baba huyu, mwachie kijana huyu. Weka mkono popote pale ambapo hauko sawa. Mungu anaachilia uponyaji. Roho wa Mungu anaachilia uponyaji. Nguvu ya Mungu inakufikia, nguvu ya Mungu inakufikia. Naona, naona, naona kuna mama mmoja hapo, naona anafunguliwa, alikuwa na uvimbe, naona unayeyuka. Kuna baba mmoja hapo alikuwa na tezi dume, naona linayeyuka. Alikuwa amedhulumiwa, sasa analipwa madeni. Wewe uliyekuwa maskini, sasa umaskini unaondoka. Wewe uliyekuwa uwezi ukasoma, utasoma na utafanikiwa. Wewe uliyekuwa na tabia chafu, tabia chafu sasa zinakuachia. Roho ya dhambi inakuachia, roho ya kukata tamaa inakuachia, roho ya kuumia inakuachia, roho ya kukosa mwelekeo inakuachia, roho ya kushindwa kumwamini Kristo inakuachia, roho ya usingizi inakuachia, roho ya madeni inakuachia, roho ya kushindwa kuomba inakuachia, roho ya uchovu inakuachia, roho ya kushindwa kuabudu inakuachia. Rika kare hadea rande kasiada rika bodi hada rande kasiada rika kare hada. Naona nguvu ya Mungu, naona mamlaka ya Mungu, naona ufalme wa Mungu, naona ufalme wa Mungu umeshuka hapo ulipo. Naona nguvu isiyo ya kawaida, naona Roho Mtakatifu anakuhudumia, naona Roho Mtakatifu anakuhudumia, naona Roho Mtakatifu anakuhudumia, naona Roho Mtakatifu anakuhudumia. Rika kare hada, rika kare hada. Jehova Rafa anakuhudumia, Jehova Rafa anakuhudumia, niko ambaye niko anakuhudumia. Rika kare hada. Yesu anakufungua, Yesu anakutakasa, Yesu anakuinua. Naona Roho Mtakatifu anakusaidia, Roho Mtakatifu anakufariji, Roho Mtakatifu anakufundisha, Roho Mtakatifu anakufungua, Roho Mtakatifu anakutakasa kutoka kwenye dhambi zako, kutoka kwenye roho chafu, kutoka kwenye mamlaka ya giza. Naona neno la Mungu linakufungua. Reka kakarada, rika karada, funguka, funguka, funguka. Rika karada, rika karada, rehaseada, rika bodihudia, rakaseka chekodia, rindi kusidiudia, roko kabodiada, rahaserehehe, yekosika chea, rande kareada, rika karehadea, sikabodiada. Naona nguvu, naona nguvu, naona nguvu, nguvu inashuka, mbingu inafunguka, nguvu inafunguka, mbingu inafunguka, mbingu inafunguka. Tunaona kwenye Yohana 1:51, tunaona mbingu inapofunguka, malaika wanapanda na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Na sasa juu ya mwana wa Adamu ambaye yuko ndani yako, Yesu ambaye yuko ndani yako, maneno yake yako ndani yako. Sasa nguvu inaachiliwa, nguvu inaachiliwa. Maana Yohana 1:1-6 inasema hapo mwanzo lilikuwepo neno, naye neno alikuwa Mungu, naye neno alitoka kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Pasipo yeye hakuna kilichofanyika. Na ndani ya hilo neno ndimo ulikuwemo uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu, na hiyo nuru ya ng'ara gizani, wala giza halikuiweza. Naona giza halikuwezi. Naona neno la Mungu liko ndani yako, naona mamlaka ya Mungu yanakufunika, yanafunika watoto wako, yanafunika nyota yako, yanafunika hatima yako. Rika kare hada, rika kare hada, rika kare hada, rihisi ya boda, rande kaseka chekori, rika dahodi yadara, raha sedeoti yada. Usikubali kuchoka, usikubali kusinzia, usikubali kukata tamaa. Omba, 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 omba. Naiona nguvu ya ajabu, naona mamlaka ya ajabu, naona ufalme wa ajabu unashuka juu yako. Naona kila pando lisilopandwa na Bwana linang'olewa. Mathayo 15:13. Naona kila silaha itakayofanyika juu yako Imeshashindwa, imeshashindwa. Isaya 54:17. Naona kila wanaokuja kwa njia moja wanatoka kwa njia saba. Kumbukumbu la Torati 28:7. Rika kare hada. Naona wanashindana lakini hawashindi. Yeremia 1:19. Naona hakuna uchawi juu yako wala uganga juu yako. Rika kare hada. Kutoka raha seada. Hesabu 23:23. Naona jeshi la malaika limeagizwa mbele yako, ufikishwe mbele ya Mwamori, Mhiti, Mkanaani na Myebusi, nao wote maadui wanakatiliwa mbali. Kutoka 23:23. Naona Mungu amebariki chakula chako na maji yako, ameondoa ugonjwa kati yako. Kutoka 23:25. Rika kare hada. Maana hutokufa bali utaishi na utasimulia matendo makuu ya Mungu. Zaburi 118:17. Maana Mungu ni Mungu wa mbinguni anayezitangua ishara za waongo na kuwatia wazimu waganga na kurudisha nyuma yenye hekima yao na kufanya maarifa yao kuwa ni upumbavu. Isaya 44:24 mpaka 26. Naona Mungu anakukomboa, naona nira zinaharibika, naona mizigo ikaondoka juu yako. Rika kare hada. Isaya 10:27. Naona watoto wako wakifundishwa na Bwana na amani ya watoto wako ikiwa ni nyingi. Isaya 54:13. Rika kare hada, rika kare hada, rika kare hada. Maneno ya Mungu ukiyashika, maneno ya Mungu ukiamini, utafananishwa na mtu aliyepandwa karibu na chemichemi ya maji, mtu aliyejenga nyumba kwenye mwamba imara. Giza likaja, upepo ukaja, mafuriko yakaja, yasiweze kufanya chochote. Mathayo sura ya 7 mstari wa 24 mpaka 28. Rika kare hada, rika kare hada, rika kare hada, rambo sikacheko, rika kare hada, rika kare hada, rande kaseada, rika bodihudia, rehasiada. Omba, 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 omba. Rika kaseada, rika kare hada, rika kare hada, rande kaseada, rika bodihudiada. Naiona nguvu ya ajabu, naona mamlaka ya ajabu, naona ufalme wa ajabu unashuka. Mungu mwenyewe anashuka, Elohimu anashuka, niko ambaye niko anashuka, jeshi la malaika linashuka, masherafi wanashuka, makerubi wanashuka, wazee 24 wenye uhai wanne. Rika kare hada, rika kare hada. Naona watakatifu wote, naona jeshi lote la mbinguni linashuka ili kukusaidie. Naona Yesu mwenyewe anaanza kukugusa, anaanza kufanyia operation, anaondoa kila giza, anaweka nuru. Naona nyota yake ya mashariki, naona nyota yake ya asubuhi inayong'ara sana, naona uso wake unaong'ara sana, naona macho yake ya moto, naona mshipi wa dhahabu, naona kichwa chake kama theluji, naona miguu yake kama shaba iliyosuguliwa, naona ulimi wake kama upanga. Rika kare hada. Naona vazi lake jeupe linaloanzia kichwani mpaka utosini, utosini mpaka kwenye miguu, unavishwa. Rika kare hada. Naona nyota zake saba mkono wake wa kuume unapewa. Naona viremba 12 vyake unapewa. Naona mataji 12 yake unapewa. Naona yupo kwenye vinara saba. Naona wekwa kwenye vinara saba, yaani makanisa saba, unapewa nyota saba, yaani malaika saba kwa ajili ya kukulinda. Rika kare hada, rika kare hada. Naona anakuweka kwenye kiti chake cha enzi, anakuweka mkono wake wa kuume. Rika kare hada. Anakupa mti wa uzima, anakupa maji yaliyo hai. Unaanza kuwa hai. Uwe hai sasa, uwe hai sasa, uwe hai sasa, uwe hai sasa. Tembea kwa uhai, umepona kabisa. Kansa imeyeyuka, ukimwi umeyeyuka, kifaduro kimeyeyuka, mapepo yameyeyuka, roho chafu zimeyeyuka, kila giza limeanguka, mamlaka ya kishetani yameanguka.
Katika jina lako Yesu Kristo.
Rika kare hada, rika kare hada, rika kare hada.
Karabosha
Pokea uponyaji, pokea uponyaji. Rika kabodihara, rika sirihodia, rande kare hadiada, rika seka chekodia, rihabodiharadea, rika sheka kare hadiada, ramoni hisiada, raka kasekachea, chika kodi hudiara, ramoni hisiada, rika bodihareada, rika seka chekodi, rika oliadara, rande kasea jeko, chako chika bodiada, rihasedeodiadara, ranemoni harea.
katika jina lako Baba.
Naona moyo unafunguka, naona kusalitiwa kunaondoka, naona kukosa ndoa kunaondoka, naona kukosa mafanikio kunaondoka, naona roho za umaskini zinakuachia, roho za madeni zinakuachia, roho za magonjwa zinakuachia.
Yesu rikarikabosha. Yesu Yesu rikabosha.
Kipofu pata kuona, kiziwi tembea, Kiwete tembea sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Kiziwi sikia sasa hivi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Oh,
Pepo jini mahaba ninakukemea, roho wa shetani ninakukemea, jini nakukemea, shetani nakukemea, roho chafu na kuondoa juu ya mama huyo, juu ya dada huyo, juu ya mtoto huyo, juu ya mtoto huyo, roho za presha, roho za kisukari, roho za mateso, roho za magonjwa, roho za uvimbe, roho za kukosa maelewano kwenye ndoa, ninakukemea, ninakukemea, ninakukemea.
Katika jina la Yesu Kristo.
Naona mkono unakugusa, naona mkono unakugusa, naona unafunguliwa, naona mapepo yanaripuka, ninakuharibiwa, naona shetani anaanguka, naona mateso yanakuachia, naona udhaifu unakuachia.
Ninakuomba kurejesha na kuharibiwa katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo.
Rika kare hada reha bodihara seka karehea yanga seka cheko.
Katika jina
Ni operation sasa imepita nyumbani kwako, inapita mtaani kwako, inapita kwenye ukoo wako, inapita kazini kwako, inapita ndani ya mwili wako, inapita kwenye kazi zako, inapita kwenye cheo chako, na kuondoa kila kikwazo kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa neno la Yesu Kristo, kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu Kristo,
Rikakare hada rehaseadara rande kabodihusi rikasekachekodia rahaseadara rande kakareada rikakabodihusia yoriarareada. Omba, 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 omba. Ni operation kubwa, ni operation kubwa, ni msako mkubwa, ni msako mkubwa. Unapita kila mahali, unaangusha kila kazi za giza, unafuta kila kesi, unaharibu kila mamlaka ya giza, unaachilia nguvu ya Mungu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rikareada, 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 rayekosia, rayekosia, rikapodiadara, sidihutiada, ramoni harea, rikasekakara, randekadeada, sakakakakakaka, remonihisia, yosikacheko, rikibudiada, randekasedeo, rikakakarea. Unafunguliwa kwa lazima, by force, by fire. Mighty name of Jesus, mighty name of Jesus, mighty name of Jesus. Funguka. Mighty name of Jesus, Efata. Mighty name of Jesus, Efata. Mighty name of Jesus, funguka. Dakika hii umefunguka in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kila udhaifu, kila ugonjwa, kila mateso, kila magonjwa, chochote cha giza kimekuachia. Umefunguliwa kabisa, umetakasika kabisa, umeinuliwa kabisa. Nyota yako itang'ara, maisha yako yatang'ara, utakuwa mtu mkuu, baraka za Mungu zitakuandama, utazaa moja 100, moja 60, moja 30, utafanya mambo makubwa kwa njia rahisi. Ni katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia nyota ya Yesu Kristo ya kung'ara sana ya asubuhi. Naachilia nyota ya mashariki ya Yesu Kristo juu ya maisha yako. Utafanya mambo makubwa kwa njia rahisi, utakuwa juu, hautokuwa chini, na baraka hizi zitakuandama. Baraka za Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza mpaka 14. Utakuwa juu siku zote, utakuwa chini. Utakuwa kichwa, utakuwa mkia. Utabarikiwa uingiapo na utokapo. Siku zote utakuwa juu, utakuwa chini. Nguvu za Mungu zitakuandama. Kapu lako limebarikiwa, uzao wako umebarikiwa. Utabarikiwa mjini na kijijini, utabarikiwa uingiapo na utokapo. Utakuwa na kibali cha hali ya juu. Nyota yako imezidishwa, uchumi wako umezidishwa mara 1000, maisha yako yamefanikiwa mara 1000, nyota yako imefanikiwa, watoto wako wamekombolewa, maisha yako yamekombolewa, cheo chako kimekombolewa, kazi yako imekombolewa, huduma yako imekombolewa, biashara yako imekombolewa, huduma yako imekombolewa, kazi yako imekombolewa. Utang'ara kila mahali. Tembea kwa ushindi sasa. Anza kujiona mtu unayeishi. Huna magonjwa tena, huna mateso tena, huna uvimbe tena, huna umaskini tena, huna giza tena. Umekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa, wewe sio dhaifu, wewe sio kiwete, wewe sio kipofu, wewe sio kiziwi, wewe unatembea. Anza kufanya kile ulichokuwa uwezi ukafanya. Anza kucheki uvimbe wako umeshaondoka, kacheki kansa imeshayeyuka, kacheki ukimwi imeshayeyuka, madeni yameshaondoka, roho za giza zimeshaondoka. Kuanzia sasa maisha yako yatapanda kwa spidi. Anza kumwamini Mungu, anza kufanya kile ulichoweza ukafanya, anza kupambana, anza kujituma. Mungu amesha kufungua, Mungu amesha kutakasa, Mungu amesha kuwezesha, Mungu amesha kutoa kwenye vifungo. Maana kitabu cha Isaya 42 mstari wa 22 anasema watu hawa ni watu walioibiwa, wameonewa, wamewekwa kwenye mashimo, wala hakuna mtu aokoaye. Nami nasema leo Yesu amenituma kama mtumwa wake ili nikuokoe, ili nikukomboe kwa jina la Yesu Kristo, nikutoe kwenye magereza, nikutoe kwenye mashimo, nikutoe kwenye mapango. Na sasa Mungu amekutoa, na sasa Yesu Kristo amekutoa katika jina la Yesu Kristo. Mshangilie mwanaume Yesu kwa makofi makubwa sana. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi makubwa sana. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi makubwa sana, maana wokovu umefika kwako, umefika kwenye kazi zako, umefika kwenye biashara yako, umefika kwenye afya yako, umefika kwenye uchumi wako, umepona kabisa. Neema ya Mungu iko juu yako, utafanya mambo makubwa, jina lako litakuwa, jina lako limekuwa, umekuwa baraka kila mahali. Atakaye kubariki atabarikiwa, na atakaye kulaani atalaaniwa maisha yake yote. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Mtu wa Mungu, popote pale ulipo, wewe amini kwamba mkono wa Bwana uko upande wako. Amini kwamba uko salama, watoto wako wako salama, biashara yako sasa iko salama, hatima yako iko salama, na jeshi lote la mbinguni lipo juu yako. Hautoteseka kamwe. Usikubali kuwa mnyonge na kuwa mtu ambaye anaishi kama si mtu aliyeokoka. Anza kuishi maisha ya wokovu, ya uhai ya Kristo ambaye yeye aliyashinda mauti. Popote pale ulipo, una maji, una mafuta, yaamshe kwa jina la Yesu. Lakini kabla ya kuamsha maji na mafuta, nataka nikukumbushe ratiba ya sala, lakini pia na ratiba ya madhabahuni. Hapa tupo Kimara Korogwe, jijini Dar es Salaam. Unaweza ufike madhabahuni, ushiriki nasi ibada, umwone Mungu akifanya, ufunguliwe vifungo vyote na giza lianguke mbele yako maisha yako yote. Kumbuka Mungu amenituma ili utoke Misri uende Kanaani, ya nchi iliyojaa maziwa na asali. Lakini pia nataka nikukumbushe usiache kuomba sala ya Bwana saa 12 asubuhi, saa 9 za mchana na saa 12 za jioni, Baba yetu uliye mbinguni mara tatu. Lakini pia usiache kutuma maombi yako 12 au maombi matatu au maombi 9 kwenye namba yetu ya WhatsApp au kawaida, ili Mungu azidi kujibu. Lakini mamilioni ya watu wote waliotuma maombi yao wanaombewa na sisi, wanapata matokeo hapo hapo, na Mungu anawafungua na kuwafanya nyota milele. Lakini pia usiache kufuatilia mfungo mtakatifu ambao huwa tunafunga kila siku ya Jumatano masaa 24 na siku ya Jumapili masaa 24. Unaweza uungane nasi ili Mungu azidi kukubariki na kukuinua na kukufanikisha. Kumbuka, unapozidi kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, Mungu anazidi kuinua maisha yako. Usiache kusoma neno, usiache kuomba, usiache kufunga, usiache kukesha, usiache kuwa mtakatifu, usiache kuwasaidia yatima na wajane, usiache kuishi kwa imani na usiache kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kumbuka kazi ya Mungu, yule anayejitoa kwa ajili ya Injili anapata mara mia hapa kisha uzima wa milele. Unaposapoti Injili kama hivi, Mungu anakubariki, Mungu anakuinua, Mungu anakufanya mtu mkuu. Usichoke kumtumikia Mungu, usichoke kumwamini Mungu, usichoke kumpenda Yesu Kristo. Na kupa hakika Roho Mtakatifu ametumwa na Yesu Kristo mwenyewe hapa duniani ili atufundishe yote, atuongoze katika yote, atukumbushe yote, atufariji na atusaidie kumjua zaidi Yesu, na mwisho wa mwisho tufike mbinguni kwake Bwana Yesu kwenye kiti chake cha enzi mbele ya Baba yetu wa mbinguni.
Amsha maji, amsha mafuta kwa imani na yaombea, katumie, utaona miujiza. Wengi nilipowaombea haya maji na mafuta, wengi kansa zimeyeyuka, uvimbe umeyeyuka, ukimwi umeyeyuka, wengine mapanya yamekufa, wadudu wa kila aina wamekufa, mambo machafu yasiyofaa yameanguka. Kumbuka, Mungu hazuiliwi na umbali. Kikwazo si umbali. Mungu yuko kila mahali, na Mungu wetu ni niko ambaye niko. Ina maana yuko kila mahali, alikuwepo, yupo na atazidi kuwepo popote pale ulipo. Amsha kwa imani na viombea, tumia au chochote kile ulichonacho kiamshe na kiombea, alafu utashuhudia mkono wa Mungu unaotenda kazi kupita kawaida. Haya nayokuambia sio story, ni mambo yapo, ni ushuhuda mkubwa, na watu wengi, mamilioni ya watu wanatuma shuhuda zao, na Mungu anatenda mambo makubwa. Kwa imani amsha chochote na kiombea kwa jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya maji na mafuta au chochote kilichoinuliwa mahali popote, nchi yoyote, kwa mtu yoyote, ndani na nje ya Tanzania. Baba, naachilia baraka juu ya maji hayo na mafuta haya na vifaa vyovyote vilivyoamriwa kwa jina la Yesu Kristo. Rika kare hade hada. Kwa jina la Yesu Kristo, rika kare hada. Kwa damu ya Yesu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa mamlaka ya ufalme wa Mungu na mamlaka ya neno la Yesu Kristo. Maji nisikilize, maji umegeuka maji yaliyomponya Naamani. Maji umegeuka maji yaliyomfungua yule kipofu kwenye birika la Siloamu. Maji umegeuka maji yale yaliyokuwa yanatibuliwa na malaika, kila aliyeingia alipona. Maji umekuwa maji yaliyotakasika, yaliyotakaswa na Elisha, yakawa yazai mapoozi na kuharibu mimba. Maji umegeuka maji ya uzima kutoka kwenye kiti cha enzi, kutoka kwenye ubavu wa Yesu Kristo, maji ya utakaso. Maji nisikilize, umebeba nguvu ya Mungu na kuleta uzima wa milele na kuondoa kiu ya kila aina kwa watu hawa, kiu za dhambi, kiu za magonjwa, kiu za mateso, na kuachilia kiu ya mafanikio, kiu ya kustawi, kiu ya kufanya mambo makubwa na neema ya kuinuka. Mafuta nisikilize, umebeba nguvu ya Mungu kutenda miujiza, ishara, maajabu, uponyaji, ufungulivu. Mafuta hao umegeuka njia ya utakaso kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 40 mstari ule wa 9. Mafuta ambayo yalitumika na Musa kuwapaka Haruni, kupaka madhabahu na kuvifanya viwe vitakatifu na kuwafanya makuhani milele. Mafuta umetumika kama Isaya 10:27 kuondoa nira na kuondoa mizigo kwa jina la Yesu Kristo na kuharibu uchawi na ushirikina. Mafuta umetumika kama njia iliyotumiwa na Bwana Yesu alipowatuma wanafunzi wako, Marko sura ya 6 mstari wa 11 mpaka 13, ambapo kila aliyepaka mafuta alisamehewa dhambi na kupona. Mafuta umetumika kama kitabu kile cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 15. Mtu hawezi awaite wazee wa kanisa kupitia kuomba kwa imani wampake mgonjwa mafuta, naye apata afya na kupona na kusamehewa dhambi zake. Mafuta umetumika kama ishara ya kusamehe dhambi, ishara ya kuponya magonjwa ya kila aina, kuondoa udhaifu wa kila aina. Mafuta, sikiliza, umetumika kama ishara ya kitabu cha Kumbukumbu la Torati 33 mstari wa 24 mpaka 26. Aliponenwa Asheri abarikiwe kwa uzao, akubariki katika nduguze, na achove mguu katika mafuta, ili makomeo yake yawe ya chuma na shaba, na kadiri ya siku zake ndivyo na nguvu zake ziongezeke. Mafuta umetumika kama kurudisha nguvu zilizopotea, kuchovya miguu kwenye mafuta ya mtu huyu, kuondoa nira, kuweka makomeo ya chuma na shaba, kuongeza nguvu na siku, kuongeza kibali na neema, kuongeza nguvu za uzao na mafanikio, uzao kwenye biashara, kazi, huduma. Rika kare hada. Mafuta umetumika kama mafuta aliyomiminiwa Daudi ya kuwa mfalme. Nami natamka maji na mafuta, nisikilize, umebeba baraka za Bwana, umebeba nguvu za Bwana, umebeba chanda cha Mungu, umebeba mkono wa Mungu, umebeba nguvu isiyo ya kawaida kutenda miujiza, ishara, miujiza, maajabu, uponyaji, ufungulivu, baraka za Mungu zinazotajirisha wala hazichangamani na huzuni. Mafuta umebeba baraka za Mungu, maji umebeba baraka za Mungu. Na achilia baraka, baraka, baraka ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.
Mshangilie mwanaume Yesu kwa makofi, maana hayo sasa maji na mafuta vimekuwa ni maji ya baraka na mafuta yaliyobeba nguvu na mamlaka ya jina la Yesu. Sasa baada ya hapa, nataka unywe maji hayo mara tatu kwa imani. Sema kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Kunywa mara tatu, nawa mikono yako mara tatu kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho. Nawa miguuni mwako mara tatu, lakini pia nawa usoni mwako mara tatu, na jinyunyizie kichwani kwenye utosi wako mara tatu. Ina maana chochote osha kwenye kitovu chako mara tatu, paka kwenye mgongo wako mara tatu, na mafuta fanya hivyo, paka mara tatu kwenye kipawa chako cha uso, utamke kibali. Kwenye utosi wako ita hekima ya Mungu. Kwenye mgongo wako ondoa nira na mizigo yote ya kichawi na kishirikina. Kwenye kitovu chako jitenge na kila nguvu ya ukoo na roho chafu, jiunganishe na ukoo wa Yesu Kristo. Kwenye nyayo zako komboa nyayo. Kila aliyechota nyayo zako, aliyefanya chochote ajute na aharibiwe. Na wewe nyayo zako zikombolewe, ziwe na viatu vya chuma na shaba, iwe ni shaba iliyosuguliwa, na neema ya Mungu ikuandame. Ramba kidogo maji hayo, uwe unaoga unakunywa, na mafuta jitahidi upake kwenye milango yako, kwenye mimo ya milango yako, lakini mwagia ndani ya nyumba yako ili kila kitu kiwe takatifu sana. Lakini nyunyizia hapo uwanjani mwako, na uwe unanyunyizia kwenye biashara zako au kazi yako au shamba lako. Na kama umeamsha na udongo, utautumia tena kwenye shamba lako na kwenye ardhi yako. Ina maana kila chochote kilichofanya cha giza kinaharibiwa. Kumbuka, Mungu anapokuwa upande wako hakuna giza linaloweza kuinuka. Nami nakubariki kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Neema ya Yesu Kristo iwe juu yako. Upendo wa Baba ukuandame usiku na mchana, na ushirika wa Roho Mtakatifu usikuache milele na milele. Nimekubariki mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Nimekubariki angani na ardhini, katika jina la Yesu Kristo. Milango yako iwe wazi daima, mataifa wakuletee utajiri wa mataifa, na neema ya Mungu ikuandame. Mambo makubwa uyafanye rahisi, giza lianguke mbele yako milele, na umpende Yesu Kristo kupita kawaida, na neema ya Mungu naiachilia ndani yako, upendo wa Kristo na uachilia ndani yako, neema na amani ya Kristo iwe na wewe na familia yako na nyumba yako na watoto wako milele na milele. Amen. Umebarikiwa mashariki na magharibi, umebarikiwa kaskazini, kusini, angani na ardhini. Umebarikiwa mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Uzao wako, familia yako, ukoo wako na nyota yako, umebarikiwa, hakuna wakulani milele. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mshangilie Yesu kwa makofi makubwa. Usiache kufuatilia, kuchukua vitabu vyetu, ushauri wetu, kujihusisha kwenye maombi, lakini pia kutuma maombi yako na kupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Usiache kujiunga kila muda wa saa 2, saa 3, saa 12. Kuna muda wa saa 3 tunakuwa na msako kwa maisha ya watu, nyota za watu, hatima za watu. Maisha ya watu lazima yafunguliwe. Usikubali kuishi maisha ya kinyonge duniani, na wakati Mungu ameachilia neema kupita kawaida. Usiache kuja madhabahuni, usiache kutafuta nguvu ya Mungu, usiache kuzidi kufuatilia mitandaoni na kuwa mtu mwenye kiu ya Yesu Kristo. Nawapenda. Mungu anawapenda kupitiliza. Yesu anawapenda kupitiliza. Roho Mtakatifu anawapenda kupitiliza. Na jeshi lote la mbinguni na la malaika linawapenda kwa jina la Yesu. I love you.